Uhali gani mtazamaji wa Habari Maalum TV, karibu katika Tone la Ufahamu. Leo tutamzungumzia mwanamke mmoja kati ya wengi tunaowasoma katika Biblia. Jina lake anaitwa Esta. Kwa nini Esta? Ni swali ambalo unaweza kujiuliza kwa leo na si mwingine. Tunawajua kina Debora, mjane wa Sarepta, Ruti, Mariam na wengine wengi. Lakini katika wote twajua Esta, Rutu ndio wenye vitabu katika Biblia. Rutu tutamwongelea wakati mwingine, lakini leo tumwangalie kwanza huyu Esta. Unajua Esta alikuwa binti wa nani, aliishi wapi na inakuwaje sasa anakuja kuongelewa katika ufalme? Acha nikufahamishe kidogo. Hebu tuangalie huu ufalme ambao Esta anatajwa huku mpaka kitabu kinaandikwa cha Esta na sio mfalme huyo au mwingine. Katika mwaka wa tatu wa kutawala kwake mfalme Ahasuero toka bara la Hindi mpaka Kushi juu ya majimbo 27, akiwa katika kiti cha enzi huko Shushani ngomeni, aliamua kufanya karamu kwa maakida wake, wajumbe wake wakuu wa Uajemi na Uamedi, watu wenye cheo na maakida wa majimbo. Na alifanya hiyo karamu ndani ya siku 7. Ndio ulikuwa utaratibu wa nyumba ya mfalme kwamba kila mfalme atakayemiliki basi afanye hivyo. Mimi na wewe hatujui, ila pengine inategemea na moyo wa mtawala mwenyewe. Nikwambie tu, wakati yanafanyika haya, mfalme alikuwa na malikia aitwaye Vashti, mwanamke mzuri wa uso. Basi siku ya 7 ikafika, na hii ndio ilikuwa ya kuhitimisha karamu. Basi nakwambia, mfalme akawa anataka kujigamba mbele ya maakida na watu wazito wazito aliokuwa amemwalika karamuni. Akaamuru wale wasimamizi wa nyumba 7 waliohudumu mbele ya mfalme, akawaambia, mleteni mke wake Bwana, malikia mwenye uzuri wake, ili apate kuwaonyesha watu na maakida uzuri wake. Na aliamuru aletwe akiwa amevaa taji ya kifalme. Hapa ndipo stori yetu inazidi kuwa tamu zaidi. Nakwambia, kama ni wanawake wa leo wangempanga mpige picha haraka ili wachukue tukio kuanzia anapochukuliwa hatua hata hatua. Lakini kwa Vashti kwake ilikuwa ni tofauti kidogo. Alikataa amri ya mfalme chini ya mikono ya wasimamizi, na ikawa ni dharau na kuvuna sheria, na mfalme akaghadhibika sana hadi maakida wakajua kwamba mfalme amepata hasira. Sasa mpango wa Mungu unaanza kuonekana hapa kwenye tatizo. Kukataa kwa Vashti kutii amri ya mfalme ilikuwa fursa kabisa ya kupata mwanamke mkombozi mwenye malezi mazuri, mwenye kumcha Mungu na mwenye kujua kwamba Mungu anatoa nafasi au baraka si kwa ajili yake pekee, ni ili awafai na wengine. Vashti anapigwa chini na kuvuliwa umalikia. So unajua ilibidi watu wakae na wampe ushauri mfalme, na mbiu ipigwe kwenye kila jimbo ili mabinti waandaliwe tayari, ili miongoni mwao mfalme ajipatie malikia mwingine badala ya Vashti. Hii story ukiichora picha utaona kuna mtu anaumia. Hata mimi nina support Vashti apate uchungu, maana sikuona kitu chochote chenye kusisimua alichokifanya zaidi ya kuandalia wanawake sherehe wakati mfalme anafanya karamu, na hii ilikuwa ndani ya utaratibu. Mbiu inapigwa, barua zinapelekwa kila mmoja yenye lugha ya kueleweka kwa wahusika. Hivi nikukumbushe kidogo mtazamaji, au nikuulize swali hili. Je, ulishawahi kusoma au kusikia habari ya Mordekai na Hamani? Unakumbuka wimbo maarufu ulioimba Bahati Bukuku na umhusu Haman na Mordekai? Turudi katika stori yetu baada ya kukukumbusha kidogo kwa habari za hao watu. Hii nifupishe maana ni ndefu sana, ingawa ni nzuri pia. Mabinti mabikira wakachukuliwa na kuletwa katika nyumba ya wanawake Shushani ngomeni chini ya Hegai mwenye kuwa linda wanawake, wakapewa na vifaa vya utakaso. Na kwa nini wengi namna hiyo? Na malaika anatakiwa mmoja tu.
Binti ambaye angependeza moyo wa mfalme basi atachukua nafasi ya Vashti. Bwana Shushani si kukawa na mtu mmoja anaitwa Mordekai. Huyu alikuwa miongoni mwa wafungwa waliochukuliwa pamoja na Yekonia, na ni mtoto wa Yahiri Benjamini huyu, na alichukuliwa na mfalme wa Babeli Nebukadreza. Na huyo Mordekai alikuwa amemlea binti mmoja anaitwa Hadasa. Hadasa hakuwa na baba wala mama, alikuwa binti wa mjomba wake. Binti Hadasa alikuwa na umbo mzuri, mwenye uso mwema. Hadasa ndiyo huyu binti tunayesema kwa habari yake leo, yaani Esta. Najua umeshangaa kidogo. Ndiyo, Hadasa ndiyo anaitwa Esta. Esta yatima huyu, naye anaingizwa kwenye huu mtanange wa kutafuta wa kuchukua nafasi ya yule mwanamke jeuri, yani Vashti. Siku za utakaso zinayoyoma, yani miezi 12. Huu si ni mwaka mzima. Nafasi ya umalikia inatafutwa muda wote huu. Kumbe kuna mgawanyiko hapa. Kitabu cha Esta sura ile ya 2 mstari wa 12. Miezi 6 ilikuwa ni ya mafuta ya manemane na miezi 6 iliyosalia ilikuwa ni kwa ajili ya manukato na utakaso wa wanawake. Muda sasa wa kuingia moja moja kwa mfalme unafika, na unaambiwa kila binti alichotaka kwenda nacho basi alipewa, kama ni manukato, kama ni zawadi, kama ni marihamu, yale ya gharama kubwa, mimi sijui, ila shika hilo kwamba chochote alichotaka kwenda nacho alipewa. Utaratibu ulikuwa mwanamwali akiingia jioni nyumbani mwa mfalme na mkamwona asubuhi karudi katika nyumba ya wanawake, ujue huyo hajaupendeza moyo wa mfalme na hatoingia tena. Wakaenda bwana wanawake wenye sifa mbalimbali siku ya binti wa Abigaili, mjomba wa Mordekai. Biblia inasema katika kile kitabu cha Esta sura ile ya 2 mstari wa 15 kwamba Esta hakutaka kitu chochote, yani hakutaka mbwembwe. Kile alichoagizwa na Hegai msimamizi, hicho tu ndiyo alichokibeba. Hapa inanikumbusha Daudi alivyoenda kupigana na Goliati, mpaka vazi la viatu alivua badala ya mkuki na mitutu na ngao, na yeye akaenda na tumawe tu. Tunaona Esta kaingia kwa mfalme tofauti na wenzake. Kitabu kile cha Esta sura ile ya 2 mstari wa 17, mfalme anamkubali na moyo wake unachanganyikiwa kwa Esta, akamtia taji ya kifalme na akamtwaa kuwa malikia badala ya Vashti. Esta anakuwa malikia, na hapo ndipo mpango wa Mungu unakuja kuonekana wazi wazi. Nilikutajia mtu mmoja anaitwa Hamani, maana Mordekai tayari umesikia katika simulizi yangu. Mordekai alianza uadui na hakuishia hapo, na Wayahudi wote wakaanza kupanga njama za wao kuuawa. Na kwa Mordekai alimwandalia mti kabisa ili anyongwe. Na kwa vile Hamani alikuwa na nafasi ya cheo, alitumia nafasi hiyo vizuri kumshawishi mfalme ili akubali barua ziandikwe kila jimbo, hawa Wayahudi kuuawa. Basi kwa kuona hajasujudiwa na Mordekai, hilo ndo lililomchukiza Hamani na kumwambia kwamba hawa hawafai kuishi kwa kuwa sheria zao zinafarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki sheria za mfalme. Kwa hiyo mfalme hupaswi kuchukuliana na watu hawa. Mfalme akaona kweli sio sawa, akamruhusu na pete akamkabidhi na pesa akawa nazo. Mtazamaji, adui moyoni akafurahia, akasikia kuenjoy, akaona yes, kauli yangu haipingwi hata, na mfalme akaazimia kuwamaliza. Na hisi siku hiyo hata chakula hakula kwa furaha alikuwa nayo. Nikudokeze tu mpaka hapo, bado watu waliokuwa hawajui ukaribu au huyu Mordekai alimhusu vipi Esta. Na mtazamaji, tukome hapo kwa siku hii ya leo, lakini nikusihi tu kwamba ungana nasi kesho muda na wakati kama huu kwa ajili ya simulizi hizi katika mwendelezo wa simulizi hii ya Esta. Mimi naitwa Emmanuel Lemway. Imesomwa nami na kuandikwa na Witness Mbise. Kwa heri kwa sasa.